Haleluya! Sehemu hii tujifunze kuenenda katika Roho kwa Kiswahili. Kiswahili Kiingereza imekaa vizuri zaidi, nasema walk in the spirit. Sasa kwa Kiswahili tunasema enenda katika Roho au tembea katika Roho. Kuenenda katika Roho ni kitu gani? Kuenenda katika Roho kuko synonymous tu na kuongozwa na Roho, lakini sasa mambo ya rohoni yako mengi ambayo kwa hayo mtu anaenenda. Yaani huyu anayeenenda katika Roho, anayetembea katika, anaye walk in the spirit, kwa sababu ule mstari wenyewe ni wa Galatia sura ya 5 mstari wa 16, anasema basi enendeni katika Roho wala hamtazitimiza tamaa kamwe, tamaa za mwili. Kuna contrast ya hivyo vipengele viwili vya hiyo statement. Walk in the spirit and you shall not fulfill the lusts of the flesh. Ukiwa na changamoto bado sijapata lile neno la urahabu eh? Ukiwa na changamoto za urahabu kwa mfano, yaani kuna vitu ambavyo hauwezi kuviacha, unatamani kuviacha lakini huwezi. Unatamani kuacha pombe lakini huwezi. Umekuwa tegemezi wa hiyo pombe, umekuwa tegemezi wa madawa ya kulevya, vitu ambavyo huwezi kuviacha, hivyo vinaitwa ni vitu vya mwilini, the lusts of the flesh. Wengine hawawezi kuacha tamaa za mwili na tamaa za macho, anajitahidi kuacha. Wengine wanajitahidi sana kuacha, lakini hawaachi. Kuna kinachomsukuma ndani yake kuendelea kufanya vile vitu. Huyu bado ana utumwa, ameshikiliwa na utumwa wa hivyo vitu. Kwa hiyo anatakiwa kufanyaje sasa? Kwa sababu ni force, ni roho iliyomshikilia inatenda kazi yani ni kama nyapara amemshikilia mjakazi eh? Manamba, yani nyapara amemshikilia manamba. Manamba hawezi, manamba ni neno la zamani, lakini neno lenyewe ni kama mjakazi au mtumwa, hawezi kufurukuta. Yaani ukiwa na namna hiyo ya urahabu, huna namna ya kufurukuta katika mwili, huwezi kushinda katika mwili tena. You cannot overcome the flesh. And that to everybody, not only to the watu walio na urahabu. Ni hakuna mtu anayeweza ku overcome the flesh by the flesh, kwa kufunga, kwa kukesha. You overcome the flesh by walking in the spirit. Kwa kuna vitu viwili nitavitaja vya walk in the spirit. Kimoja kitakuwa kikubwa, vyote ni vikubwa, lakini kimoja kitakuwa maalum sana kwa wale watu wenye zile tendency za urahabu. Sijui kwa nini nalisahau hili neno kwa Kiingereza, lingenisaidia kweli kweli. Kwa hiyo wale wenye zile tendency, zile tabia, yani zile tabia za utegemezi kwenye madawa, utegemezi kwenye pombe, utegemezi kwenye ngono, yani anategemea hivyo vitu. Ameokolewa, anampenda Yesu, lakini nafsi yake imeshikwa huko. Hiyo kimoja kati ya hivyo vitu nitakavyovitaja kitakuwa na impact kubwa sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo hicho nitakitaja baadaye, lakini cha kwanza, kuenenda katika Roho maana yake ni kuenenda sawasawa na neno la Mungu linaposema, linavyoelekeza. You have a need, you have a question. The answer to your question is in the scripture, in the word of God, katika neno la Mungu. Unataka kujenga nyumba, kuna mstari unasema Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Unataka ulinzi, anasema Bwana asipoulinda mji, aulindaye akesha bure.
Una vita, anasema kwenye Zaburi ya 27, Zaburi ya 27, yes, Zaburi ya 27, Bwana ni nuru yangu na ngome yangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Vita vijaponikaribia, vita vijaponitokea, hapo sitaogopa, moyo wangu hautatetemeka. Una majibu tayari ya vitu vyote vinavyokutokea. You just have to discern. Lazima upambanue hapo kwamba hii ni vita fulani, nitaichukua hii vita fulani, nitaenda kuiweka kwenye neno hili hapo. Mimi ninang'ang'ana na hili neno, sipambani na vita. Ninapambana na hili neno. Sio kupambana, nang'ang'ana, nalishikilia hili neno. I walk in this word. Ndio henga, ndio inaitwa ile nanga, ndio nanga yangu. Anchor, actually, anchor or henga, whatever. Ndio una henga hapo yani with my dear life. Kwa hiyo hiyo ni kwa kila mtu. Kwangu binafsi nahitaji sana. Nahitaji kila ninapopata swali naenda kwenye neno. Nitafuta neno, litakuwepo tu, litakalokuwa linanipa majibu, na majibu sio haraka haraka, ni majibu ambayo natakiwa kukaa nayo na kwenda nayo kwa muda. Yale majibu yakaumbike kwenye sura yangu, yakaumbike kwenye nafsi yangu ndani, yakaumbike na kwenye sura yangu. Ndio kutembea katika roho hii, number one. Halafu na kuomba katika roho. Biblia inasema ombeni katika roho wakati wote, Waefeso sura ya 6 mstari wa 20, mstari wa 18 mpaka 20. Always praying in the spirit. To pray in the spirit ni kule kule kunena kwa lugha mpya. Ombeni katika roho wakati wote. So achana na mambo ya maongezi ukaya sawa, kama unataka kuya list mambo yako unayokumbana nayo, you know it is a skill. Ukisha list yale mambo, then transcend, move, tafuta neno linalo map na hayo mambo. That's the skill. That's where most of us fail, or that is where we fail most of the time. Namba moja. Namba mbili, akasema itakuwa na impact sana, inafanana na namba moja au ni mwendelezo wa namba moja. Seek for the grace of God. I mean, surrender, be humble. Jinyenyekeshe chini ya mkono hodari wa Mungu. Jinyenyekeshe tu. Humble yourself under the mighty hand of God. He will exalt you at his timing. Because you know, God has a tendency to deal with your stuff diligently. Anajishughulisha sana na mambo yako. Kwa hiyo mimi nafanya nini sasa? Nimekwama. Ni mlevi, siwezi kuacha pombe. Nipambane na pombe? Nasema Bwana Yesu, siwezi kuacha pombe, siwezi kuacha ngono, siwezi kuacha tamaa, siwezi kuacha zinaa, siwezi kuacha pombe, siwezi kuacha tabia fulani ya usengenyaji, siwezi. Ninaileta kwako. I give you this behavior of mine to be a sacrifice. Nipe neema, nategemea neema yako niweze kuishinda. Mimi mwenyewe kuishinda siwezi, nimeshindwa, hata sasa hivi nimeshindwa. Now what I'm saying is a skill. Yani hii ndio skill mpya hii. Hayo mambo mengine yote watu wanayajua, lakini skill yake ni discern and apply.
Apply this principle, itumie hii kanuni. Mimi Bwana Yesu, nimeshindwa na mapombe haya yananishinda, siyawezi, natamani kuacha lakini siwezi. Kwa hiyo mimi sitajitahidi kuacha, ninaomba unisaidie, kwa sababu sina nguvu kimwili za kuacha. Sitashindana nayo haya, sitajihukumu, sitajihukumu kwa sababu ya kushindwa kwangu. Kwa sababu wewe ulishinda ili mimi nishinde, nisaidie sasa. Nahitaji msaada wako, nisaidie Bwana Yesu. That has an impact. Watu wengi sana ambao walikuwa na tatizo hilo la urahabu wametumia principle hii kwa kusema I cannot even stop. I'm not even going to try. I'm not going even to condemn myself. Sitajihukumu hata nikifanya leo, hata sasa hivi nikimaliza hapa nifanye kile kitu kibaya ambacho huwa nafanya, sitajihukumu nacho, kwa sababu that is the weapon of the devil. Hukumu, condemnation ndio inakufanya unazunguka katika that very cycle. Lakini ukisema sitajihukumu, ninajiachilia kwako, kwa sababu nakufurahia wewe, nakupenda wewe, eventually ule urahabu ule utegemezi katika pombe, katika madawa ya kulevya, katika sigara, katika bangi, ule utegemezi una loosen, unakosa nguvu. Grip ni yani, unakuwa wakati mwingine umekuwa una grip ya namna hii, lakini unapotumia neema ile grip inaachia, na ukidumu kwenye neema inakuachia kabisa. Ukirudi kwenye sheria tu inarudi. Kwa hiyo kuna watu wanafikiri wanaweza ku overcome sin, wanaweza ku overcome tamaa. Huwezi. Surrender to Jesus. Ukiona hiki ninachokisema kinakukwaza, basi you know which spirit is leading you. Roho Mtakatifu ni roho wa neema, ndiyo maana alikuja kwa ajili ya wadhaifu, and he likes the weak people. That is, yani ukichunguza moyo wa Mungu anatafuta watu walio, anasema moyo uliopondeka na kuvunjika, huo ndio ninaopenda. He loves the weak. Yesu alipokuja akasema, mimi sikuja kwa ajili ya wenye afya, bali nilikuja kwa ajili ya wagonjwa. Anasema wenye afya hawamhitaji tabibu, bali walio na ugonjwa. So jiachilie. This is number 2 of how you walk in the spirit. You do not mind the things of the flesh. You do not even walk by sight. Walk by faith. And then Mungu atakusaidia. It is a battle. It's a battle because it's not the battle between the flesh and the flesh. It is the spiritual. It's battle in the spirit. But God wants you to be free. Mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli katika lolote lile. Mungu akubariki sana.